Naam, karibu mtazamaji wa runinga ya Citizen, tuendelee na mazungumzo yetu ambayo ni mazungumzo muhimu sana kwa ajili ya taifa la Kenya. Tukiangalia hii leo, je, viongozi wetu walio katika serikali na wale ambao wako kwenye upinzani, je, wanatupeleka taifa hili katika mkondo ulio mzuri au wanatupeleka katika hali mbaya? Nataka tuzungumze na wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mada hii muhimu. Kuja hapa mzee, uanzie na jina alafu tuelezee wewe kama unavyotazama viongozi wetu wanavyoendelea na siasa upande wote, serikali upande wa upinzani, labda kwa maoni yako viongozi hao wanatupeleka vipi?
Majina yangu ni Paul Mwanza Nzwili kutoka hapa Wotenzi Ward. Kulingana na mimi, hawa viongozi wetu tuliwachagua vizuri, lakini kulingana na vile inaendelea ni kama wanataka kumaliza hii nchi, sababu ile mwelekeo wanataka kutuelekeza ni mwelekeo ambao sisi wananchi hatutaki. Kuna mambo ya upinzani, upinzani wanataka hii, serikali inataka hii, lakini kuangalia sana serikali inataka kutufinya, inataka kufinya kwa sisi wazazi na watoto wetu. Kama watoto wetu saa hii wanahangaika kwa barabara, na ni kitu rahisi sana ya kukaa chini na watoto na kujua shida yao ni nini, lakini badala ya hivyo serikali inataka kuwafinya, inataka kuwaua. Na hawa opposition wako na maneno mazuri. Serikali inataka kukaa na hawa opposition na watoto wasikilizane, wajue ni shida ni nini, sababu sisi hatufurahii kuona vile iko maendeleo haijafika mashinani sana. Serikali inatupeleka, unaona, unasikia leo tutafanya hii, kesho haupati. Kama hii mambo ya SHA haijafikia ile kiwango tulikuwa tumefikia na NHIF. Saa hii SHA iko shida sana. Lazima uende kwa dispensary ndio uhudumiwe kwa referral, na hiyo maneno ni shida sana, sababu watu wengi wako kwa referral na hakuna dispensary iko karibu.
Labda ungeushauri vipi wale viongozi wa upinzani, kwa sababu pia wana matamshi ambayo Wakenya wanahisi kwamba si mazuri kwa ajili ya umoja na vile vile viongozi wa Kenya Kwanza. Labda wewe na nakuona wewe ni mzee, labda ungetoa ushauri gani kwa kifupi?
Ningewashauri wakati huu waache hiyo maneno sana ya kupikana, sababu saa hii tuko na serikali ile ile ambayo iko na sisi, ile njia iko katika serikali ni demokrasia ya kwenda kwa kula. Tujitayarishe kama tunataka kuongozi, tujitayarishe na voters. Tuchukue votes, na wakati wa election ikija tuende tubadilishe serikali. Lakini hii serikali ya kupandisha na watu wanakufa sio njia mzuri.
Na tusikie mwingine hapa, karibia hapa. Wewe nakuona ni kijana jinsi, labda taifa linaelekea vipi, viongozi wetu ambao pia wako kwenye upinzani, wengine wako kwenye serikali, unadhania kama kijana tunaenda vipi?
Kwa majina naitwa Peter Mutuku, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Makueni. Katika upande wa siasa hii Kenya inaendelea vibaya kwa sababu viongozi wetu na wale wetu wanatuongoza katika nyadhifa mbalimbali. Kuna mahali tumekosa mwelekeo. Rais akisimama akisema hakuna maandamano na wenye wanaandamana wapigwe risasi, na ni kiongozi wa taifa, hiyo inasema nini? Kama sisi vijana hatuwezi andamana kwenda kutafuta chenye sisi wenyewe tunasema hatupendi. Rais hataki, the president does not want an opposing voice to what we really want. So as young people, what we can say is as we try to reconcile, tukijaribu kuleta country pamoja, sisi kama vijana tunasema rais atusikie, na akikosa kusikia pia sisi pia tujihamu na kura katika mwaka ujao, mwaka wa kura 2027. Sisi wenyewe vijana tukubaliwe pia to make our decisions because that is what exactly which matters. Sisi sote tunaweza kukosa kwenda kwa streets kuandamana, lakini pia tukichukua kura na pia kuensure usemi wetu umesikika katika debe, tutaweza kugeuza katika uongozi wa hii taifa letu. Na pia nikiongezea, kuna usemi ulisemwa na His Excellency Raila Odinga, kutakuwa na mazungumzo ya taifa. Mimi kama kiongozi wa vijana nataka kusema hiyo ni upuzi, kwa sababu tumekuwa kutoka miaka ya 1990s, 2000s and 2025, His Excellency Prime Minister has been calling for national discussions. Juzi tulikuwa na NADCO. Hatujui sisi vijana NADCO iliishia wapi. Sasa hii anasema kuanzia August kutakuwa na mazungumzo ya vijana. Sisi vijana kwani tutakuwa tunazungumza wenye wako kwa nyadhifa mbalimbali wakuwa wanawekwa kwa hizo kamiti. Tunataka kuambia Prime Minister Raila Odinga na uongozi wa hii Kenya, sisi kama vijana hatuko hapo.
Naam, asante. Kabla tuende Machakos tu kwa kifupi, mwelekezi wangu huyu ni mwakilishi wa wadi, nilikuwa nimemsimamisha hapa kwa kifupi kabisa kwa sababu hatuna muda. Wewe
Asanti sana. Kwa majina ni Felix Mateso, mimi ndio mwakilishi wote ya wote, na nataka leo niseme ilikuwa siku ya maana sana kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata basari na sana sana wale watu wamefinyiliwa, lakini ya kusikitisha ni kwamba hizo basari zilichukua muda mrefu sana since tuweke nini.
tunataka kuangalia uongozi wa Kenya unaendelea vipi?
Asanti sana. Mimi nataka niseme ya kwamba uongozi wa Kenya hauendelei vizuri. Matarajio wetu wakati tulipiga kura hatukutarajia kama uongozi utakuwa namna hiyo, na kwa kila nchi lazima kukuwe na opposition, lazima kukuwe na serikali. Kazi ya opposition ni kuangalia serikali vile inaendelea, na kulingana na vile opposition wanafanya kazi yao kikamilifu. Na ni ile kitu ya maana sana ni kuhakikisha serikali imeangalia mahitaji ya wananchi kulingana na vile opposition inasema. Kwa hivyo.
Asante, asante. Ni mwakilishi wadi huyo wa wadi ya Wote hapa kuhusiana na mada ya leo, na umesikia semi za wakazi wa kaunti ya Makueni. Sasa tunaelekea kaunti ya Machakos kwake Henok Musui mwenzangu kule, ambaye ameweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Machakos kuhusiana na maoni yao na juu ya mjadala wetu.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tutapata fursa ya kutangamana na wananchi katika mada ya leo ya mustakabali wa nchi yetu ya Kenya baada ya yaliyojiri majuma yaliyopita. Wacha kwanza tusikie maoni kutoka kwa wananchi katika eneo la Machakos. Karibu, unaanza na jina.
Asante sana kwa majina, naitwa Enoch Mbithi, kiongozi wa wanarika Machakos. Yale yaliyojiri wiki iliyopita imekuwa mambo ya ajabu sana, kwa sababu wanarika wanataka kueleza maoni yao kwa serikali. Vile tu rais wetu wakati mmoja akiwa Gen Z alitaka kusimama na alikuwa na Moi. Wakati huo Moi akampea nafasi ya kuwa chairman ya KANU, wakaenda kule Eldoret akasimama, mzee Moi akasema anataka Chesire, lakini yeye kama Gen Z wa wakati huo akafanya yaliyomo, akakuwa rais, akakuwa mjumbe wa area hiyo mpaka saa hii. Na pia nakumbuka vizuri wakati uliona ukiwa na Raila mwezi mkashinda, ulitoka ODM ukaenda ukatengeneza chama, ndio ukawa mahali uliko. Tunataka huyo rais sasa, alikuwa huyo wakati anafanya mambo youth wanasikiza na anatoa maoni, inji inaendelea, akuwe mmoja wa kuendeleza inji, tujenge inji yetu pamoja.
Anza na jina na utupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Dennis Simiyu. Ningependa kusema Wakenya na Wakenya ndugu zangu, na mimi kama Gen Z, tunajua tulikuwa tumetarajia mema kwa serikali na Bwana Ruto, mheshimiwa wetu president. Mimi kama kijana ambaye ninajua nilikupatia kura na nikaamini we ni kiongozi bora, kuwa kiongozi ambaye tulikuchagua, vile ulikuja ukaeleza vijana ukweli, ukawaambia hautaona chochote kibaya kwa hii serikali kama kuuliwa. Kwa hivyo ningependa kusema kama kiongozi ambaye ninajua uko na imani na hii Kenya yetu, umejenga kanisa Ikulu, ni sawa, tumekubali. Na sisi kama vijana na kama viongozi wetu tusiingize mambo ya maandamano kwa kusema vijana wanaharibu mali ya umma. Sisi vijana tungetamani sana hii mali ni zetu, ambayo hatungetaka nchi yetu iharibike. Kama kiongozi, na hii mambo ya serikali vile Raila anakuja kuongea kwa serikali kusema anatafuta mazungumzo ya Wakenya. Hakuna mazungumzo yoyote Raila, wewe unajaribu kuweka Kenya tufanye ati mazungumzo. Kile iko ni serikali iajibike, vijana wajue kazi, tujue kama tunapata kazi, tujue kama nchi yetu tutasonga mbele. But nina imani mimi serikali tutakupatia, but ongoza Kenya kwa haki na kweli, na sisi tutafuata katiba ya nchi yetu. Asante sana.
Kwa dakika moja, anza na majina na utuelezee maoni yako.
Kwa majina naitwa Moses kutoka Machakos, na kwa maoni yangu ni kwamba rais, umetusahau kama vijana, bila kukumbuka ya kwamba 2027 utaomba kura tena.
Na kama utakuja kuomba kura, tunaomba mahali ulichukua ukaweka Raila Amolo Odinga hapo katika mikono yako katikati hapo, naomba utuweke hapo. Hautasikia maandamano tena, hautasikia uvujaji wa mali tena, na tunaomba utuchukue kama wale watoto wako umezaa, au wale unalea na wale unaangalilia wakuwe na maisha ya kesho ambayo ni maisha mazuri. Raisi, wewe ni mzazi, raisi uko na familia, naomba sote utuchukue kwa huo upendo. Asante sana.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos ambao wengi wao wasema Kenya inafaa kushikana na watu waungane ili tusonge mbele. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Serikali ya Kenya Kwanza kwenye manifesto yake wakati ule wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 ilikuwa na ahadi nyingi. Ahadi hizo Wakenya wengi wanajiuliza iwapo serikali hii bado inaendelea kuwatimizia ahadi. Sasa tumeona kwamba serikali imejiunga na upinzani na taifa linaelekea wapi? Niko hapa na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet.
Tunaona tu maendeleo hapa Bomet yamekwama kidogo, na hati ambayo tulikuwa tumepewa bado. Sasa tunaona rais yetu asaidie sisi Bomet, maana hati alikuwa imepewa sisi bado, na watu wa opposition naye, watu wa pinzani, tunaona tu siku hizi mapurukano ni mingi, lakini mupinge mambo na haki, usipinga tu ovyo ovyo.
Lakini Gen Z, poleni sana, enda pole pole, usienda haraka haraka. Hakuna haraka ya dunia hii. Unaona mtu kama mimi tumekuja mbali sana, na nyinyi mnataka kuenda haraka haraka. Sasa nyinyi mnajua bali mnaenda ama mnatembea tu. Kitu ninaona ya maana sana ni vizuri, kwa sababu sasa tunafanya kazi, mtu ako na freedom ya kufanya kazi yake, na hata ingawa tunaanza kuchochea saa zingine serikali, tunachochea opposition, lakini hao watu wawili wanafanya kazi.
Ningeomba serikali, kwa sababu wameshikana na opposition, ajikakamue sana kuona kwamba ameweza kutitimisia yale yote aliyekuwa ametuahidi wakati walieomba kura, kwa sababu asipofanya hivyo, na wakati ndio hiyo siasa tumeona wameanza kuanza siasa mapema. So kwa maoni yangu ninaona kwa sababu wameanza siasa mapema wa kupikana na opposition ambaye ni mpya tena, ambaye ilikuwa ni deputy president alikuwa deputy president alipoondolewa. So nimeona ameanza kuifanya siasa, hawana maendeleo. Ya pili, alikuwa tumeahidiwa sisi especially watu wa Rift Valley yetu hatutauliza italetwa, na tuchaona chochote ambaye tumeletewa kulingana na mimi.
Wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza walijumuika na upinzani, broad-based government, hatujaona mabadiliko mengi sana. Ya kwanza, kumekuwa na malumbano hapa na pale, ambapo nimekuwa malumbano ya maneno, lakini si malumbano ya vitendo ama nafasi ya kufanya kazi ama kusaidia wananchi. Kumekuwa tuna maneno hapa na pale ya kurushiana ambayo sisi kama wenyeji wa Bomet hatujaona ama hatujafurahia mambo mengi, kwamba hakuna maendeleo huku sana kama wakati ambao tuliahidiwa tutafanyiwa kazi, lakini tunaona tu, tunasikia tu kwa masikio.
Ni baadhi tu ya sauti za wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wanasema kwamba kuna haja ya serikali hii kuhakikisha kwamba imewatimizia ahadi wa Kenya jinsi ambavyo waliahidiwa wakati ule wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Naam, asante sana. Hapa ni kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukichangia katika mada hii ya leo tukizungumza na askofu wa Katoliki ya jimbo la Nakuru, Askofu Cleophas, azungumze na sisi atuambie pengine hali ilivyo kufikia sasa, mambo vipi, na tukiangalia tu mtazamo wa tunavyoelekea kaa pengine taifa, tukiangalia upande wa serikali na upinzani wanatuelekeza pasipo sawa au tunapoelekea ni sawa.
Mimi ni Askofu Cleophas Oseso, na hali halisi ilivyo katika nchi yetu hakika ni ya kusikitisha, kwa sababu ya kwanza kutokuwa na ule utulivu ambao tunastahili kuwa nao na amani ile ambayo tunaita amani ya kweli, kwa sababu tunapoangalia mambo ya maandamano, jinsi ambavyo yamekuwa yakifanyika, yameleta madhara mengi, yameleta vifo, yameleta majeraha mengi kwa vijana wetu na waandamanaji. Licha ya hayo yote ni kwamba hawa vijana wanatetea jambo fulani, na mimi hasa katika maeneo haya ya kaunti ya Nakuru na Baringo nimetembea kabisa na nimeona uhalisia wa mambo ulivyo, ni kwamba wengi wanapitia hali ngumu, na hali ngumu inaletwa na kwamba kuna ukosefu wa kazi. Vijana wetu wengi ambao wamesoma, wamehitimu, hawana kazi za kutosha. Kule kwamba tuna miradi ya kama affordable housing peke yake hiyo haitoshi kuwapa vijana wetu ajira. Tunahitaji kufanya mengi na mengi zaidi. Kwa hivyo jambo ambalo linastahili kweli ni kwamba tunastahili kuketi na kuongea. Tunastahili kuangalia ni wapi ambapo tumekosa kulenga ipasavyo ili kuweza kusikiza neno hili la kwamba vijana hawajatosheka na jinsi ambavyo utawala wa sasa unavyoelekeza mambo yao. Lililopo ni kwamba tunapoketi kuzungumza, hakika tunaongea yale yaliyo moyoni mwetu, ama tunatumia mazungumzo tu kama jambo la kutuliza hali ilivyo sasa, na hali ikitulia basi tunarudi katika mazingira yetu ya kawaida. Kwa hivyo nafikiri kwamba ile kwamba are we genuine when we are calling for dialogue, you know? Because kama taifa la Kenya tumesikia mambo ya dialogue, tumeyaongea, lakini tunaona tunaongea, lakini yanayo baadaye yanayotendeka ni tofauti. Kwamba tusichukue mjadala huu wa maongezi kuwa tu kitu cha kutuliza kwa sasa. Iwe ni maongezi ambayo hakika yataweza kuangalia yale mambo ambayo yanaharibu nchi yetu, yale mambo ambayo yanaelekeza nchi hii kwenye hatari hiyo ya kuharibika na kutokuwa na amani ambayo kweli na maendeleo ambayo tungeweza kuhitaji.
Haya basi, mliomsikia huyo ni askofu wa jimbo hili la Nakuru, Askofu Cleophas Oseso, akizungumza nasi kuhusiana na swala hili nzima kiundani na kutupa mtazamo wake vipi inavyokuwa inafaa kuwa, na vile vile pia akisisitiza tu kwamba iwapo kutakuwa na mazungumzo yawe yale mazungumzo ya haki na amani, amani iwe ile ya haki. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako studio, mie Evans Asiba.